Wa Jimbo la Tandahimba Katani Katani amesema Tanzania haiwezi kuwa na mipango mizuri ya kuwasaidia wananchi kiuchumi kama nchi isipozingatia misingi ya uwajibikaji na utawala bora. Katani ameyasema hayo leo alipokuwa akichangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2017-2018 bungeni mjini Dodoma.
Wakati tunazungumza swala la utawala bora, sisi Watanzania, Watanganyika ambao tumejipa mamlaka ya kuwa Tanganyika sasa kuwa gereza la Guantanamo Bay kwa kuwachukua Wazanzibari na kuwaleta Tanganyika, bado watu mkazungumza swala la utawala bora. Hatuwezi kuiendesha nchi na tukawa na mipango mizuri kama kuna watu wanadhulumiwa, kuna watu wanaonewa, bado mkaendelea mkazungumza mipango hii. Na kakaangu Mwigulu, hili nalo lazima uliangalie sana, kwa sababu linakugusa pia, ulione kwamba ni jambo la msingi. Tunapozungumza swala la mipango, swala la utawala bora na wa sheria ni lazima lizingatiwe kwa namna yoyote ile.
Amesema pamoja na dhamira njema ya uanzishaji wa benki ya kilimo, lakini hadi sasa haijawasaidia walengwa.
Mambo ya ajabu na vichekesho kwa taifa hili. Mnazungumza benki ambayo iko Dar es Salaam, wakulima wa Rujewa kule Mbarali, wakulima wa korosho wa Tandahimba, hakuna wanachonufaika na benki hiyo ambayo inakaa Dar es Salaam. Ni jambo la ajabu sana. Na hili mna ushahidi wakati hata mmeleta trekta. Watu wangu mia wa Tandahimba mpaka leo wajanja wachache wameshachukua matrekta, wenyewe wakulima wa Tandahimba hawajachukua. Sasa wakati mnazungumza swala hili la benki ya maendeleo ya kilimo, basi muhakikishe na watu wa Tandahimba, watu wa Rujewa kule vijijini wananufaika na jambo hili la benki ya kilimo.
Kuhusu suala la viwanda katika mikoa ya Mtwara na Lindi, Katani anasema
swala la viwanda, waziri wa fedha, mimi nikuambie tu kwamba kusini kwa maana ya Mtwara na Lindi tulikuwa na viwanda vya korosho vya kutosha, viwanda ambavyo mmeuza kwa bei che, tena kwa njia za panya, zaidi ya viwanda 8 tulikuwa navyo. Sasa kama mna dhamira ya dhati, muone namna gani mnakwenda kuvichukua vile viwanda, na hili linawezekana kwa serikali yenu, kwa sababu ni serikali tu ikiamua jambo inafanya. Sasa tuone viwanda vile vya korosho kule mnavichukua ili watu wa Mtwara na Lindi waweze kunufaika na viwanda vile.
Aidha, mbunge Katani akaonyesha kusikitishwa kwake na kuanzishwa kwa himaya moja ya ushuru wa forodha.
Kama makusanyo ya ndani yametushinda, tunakuja kujibebesha mzigo wa kukusanya na pesa ya watu wa Kongo, pesa za watu wa Zambia. Hii ni akili ya wapi? Una mzigo wa magunia wa kilo 200 umeshindwa kuubeba mwenyewe, unasema niongezee kilo 400. Hili ni taifa la ajabu sana. Tunapowaambia muwe mnapokea ushauri, sio kila kinachozungumzwa na upinzani ni maneno ambayo tunaiuzi serikali. Sisi tunajua nchi hii ni ya Watanzania wote na tunazungumza kwa maslahi ya taifa la Tanzania.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.